Naitwa Esther Moses. Namshukuru Mungu. Nakumbuka mimi kipindi kile ambacho baba alikuwa anafundisha yale maombi ya kupambana na roho za Wagerasi. Mimi nilikuwa nikiomba na nasikia kichefuchefu, alafu yani nasikia kichefuchefu lakini sitapiki kitu. Siku moja tulikuwa hapa madhabahuni wana praise tunapambana na zile roho za Wagerasi. Nilisikia kichefuchefu, mate alijaa mdomoni, nikakimbia mpaka kule nikaenda nikatema. Hivyo yani tulikuwa kila tukiingia kwenye roho za Wagerasi kupambana nazo, nasikia kichefuchefu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nilikuwa sipendi maombi. Yaani kile kipindi cha maombi mtumishi akisimama tuombe, sipendi kabisa. Yaani mpaka nasema sijui nitoke nje, lakini namshukuru Mungu saizi tukiingia kupambana na roho zozote sisikii kichefuchefu na napenda maombi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Asante mtumishi wa Mungu. Majina yangu naitwa Sara Ambrose na nimeokoka na mpenda Yesu. Ni katibu wa kanisa hili la Sinai. Binafsi ninamshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu ambayo ametutendea mimi na familia yangu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi jioni, nimerudi nyumbani toka kazini kwa muda wa saa 1:30 hivi. Nikakuta mtoto wangu huyu mdogo amelala, nikauliza mtoto yuko wapi? Nikaambiwa amelala. Nikamuuliza dada yake, mbona amelala saa hizi? Akaniambia mama, mtoto wako anaumwa. Nikamuuliza anaumwa na nini? Akaniambia mimi sijui, lakini tumempa chai asubuhi ametapika, na chakula mchana pia tumempa akatapika. Nikamwombea uponyaji kwa Mungu, nikamchukua nikampa paracetamol. Nikaamini kwamba atakuwa mzima, atapona na Jumapili nitakuwepo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye muda ulipokuwa unaendelea akawa analia. Nilipomwachia nikaendelea na mambo mengine akawa analia. Baadaye nikaona hali inazidi kuwa mbaya. Akawa ni wa moto sana, analia. Nini nauma asemi, lakini analia sana. Nikawasiliana na mtumishi wa Mungu. Basi ilipofika saa 4 saa 5 akawa analia sana. Amelia usiku kucha. Analalamika kichwa. Baba yake akanishauri kwamba tumpeleke hospitali usiku, nikamwambia hapana. Saa hizi tukimpeleka hakutakuwa na vipimo vizuri vya maabara. Hebu tumwamini Mungu mpaka asubuhi tumpeleke ili akapate vipimo vyote, kwa sababu amekuwa ni muda mrefu anaumwa sana na kifua. Basi tukavumilia mpaka asubuhi, tukampeleka hospitali. Akapima vipimo vyote, damu kubwa, ndogo, choo, akapima mkojo. Wakasema kwamba ana tatizo la matosis ya muda mrefu. Daktari akaniambia kwamba ameshatengeneza usaha na ule usaha tayari umeshakuwa na bakteria ambao wamezagaa kwenye damu. Kwa hiyo damu yake inaonekana kwamba ina bakteria. Nikawa nimeshtuka, daktari akaniambia usishtuke. Nikamwambia daktari, mimi sijashtuka, ila naamini Mungu wangu anaweza. Haleluya. Basi akaandikiwa dawa pale, tukachukua dawa na akaandikiwa na sindano za masaa. Namshukuru Mungu kwa sababu kanisa mliomba. Amina. Namshukuru Mungu pia watumishi wa Mungu waliomba kwa ajili ya huyo mtoto, na sasa hivi niko naye, amekuja, yuko Sunday school, ni mzima kabisa, amepona, na sifa na utukufu ninarudisha kwa Bwana Yesu.